Na mtazamaji, habari za hivi punde ni kuhusiana na ajali mbaya iliyoweza kutokea siku ya jana katika kaunti ya Makueni. Mtazamaji, idadi ya watu ambao wameweza kuiaga dunia hadi hivi sasa imeweza kufika watu 13, kwani katika ajali hiyo tuliweza kufahamishwa kwamba matatu hiyo ya watu 14 iliweza kuwa na abiria 17, ikiwa imeweza kuzidisha baadhi ya abiria kinyume na sheria za NTSA. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja bonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, baadhi ya watu ama abiria waliokuwa katika matatu iliyoweza kupata ajali katika kaunti ya Makueni siku ya jana, ili walioweza kupelekwa katika hospitali ya Makueni Level 5, ambapo hivi sasa baadhi ya watu walioweza kupelekwa kwa ajili ya kupata matibabu kutokana na ajali hiyo mbaya barabarani, baadhi ya abiria hao wameweza kuiaga dunia, ikiendelea kuwa pigo kubwa jinsi ambavyo iliweza kuripotiwa mapema leo hii na gazeti la The Star kama unavyoweza kutazama katika skrini yako. Je, mtazamaji, wewe mtazamo wako ni upi kuhusiana na ongezeko za ajali nchini Kenya hasa katika msimu huu wa Disemba? Na je, vipi kuhusu baadhi ya madereva wanaoweza kubeba abiria zaidi kinyume na sheria za NTSA?